Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rehma kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaanza na darsa yetu ya kwanza, kujua Uislamu. Ni nini Uislamu? Kwa sababu sisi ni Waislamu, basi ni muhimu kwanza tujue ni nini maana ya Uislamu. Uislamu ni kujisalimisha kwa dhahir na batin kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujisalimisha kuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaamrisha kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio huwa tunaambiwa al-Islam, Uislamu ni dini ambayo kwamba amekuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kuwaongoza watu na kuwatoa katika ujinga na kuwatoa katika ibada ambazo kwamba sio za haki za kumwabudu mashetani na kuabudu vitu vingine, watu wawe wanamwabudu Mungu mmoja peke yake. Ndio Uislamu, dini ilikuja kuwaonyesha watu njia ya haki na kuwaonyesha njia ambayo kwamba si ya haki isiweze kufuatwa. Uislamu ni dini ambayo kwamba inaendana na maumbile ya mwanadamu. Mwanadamu vile alivyoumbwa, ameumbwa katika hali ya Uislamu. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa aqim wajhaka lid-dini hanifa fitrat Allahi allati fatara an-nasi 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-dinu al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa uelekeze uso wako katika dini ya haki, dini ya Uislamu, dini ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba watu wakiwa katika dini hiyo. Kila mtu ambaye kwamba anazaliwa huwa anazaliwa akiwa hali ya Uislamu, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mmoja na akiwa katika hali ambayo kwamba ni ya Uislamu. Ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatuambia kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto anayezaliwa anazaliwa akiwa katika fitra, akiwa Muislamu. Fitra ni hali ya mwanadamu ambayo anazaliwa nayo ya kwamba anajua kuna Mungu, anajua kuwa Mungu anafaa kuabudiwa kabla hajaingiwa na vitu vingine vya nje. Fa abawahu, wazazi wake ndio wanaweza kumpotosha yule mwanadamu wakamuingiza katika dini zingine, kwa sababu mtoto akizaliwa huwa hajui chenye anaambiwa ndicho anachofuata. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyowaleta mitume wengine ili waje watufunze hii dini ya Uislamu tuweze kumfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu ni kutii, kunyenyekea, kumfuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuacha yale ambayo kwamba yamekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alileta hii dini kupitia wahi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alipoleta kupitia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale ambayo kwamba ameambiwa atufunze, hakuongeza wala hakupunguza, alitufunza mpaka yakakamilika. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuambia, waman yabtaghi ghaira al-islama dina falan yuqbala minhu, yoyote ambaye kwamba atafuata dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa hiyo dini yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na yeye mbele ya Mwenyezi Mungu akhira atakuwa ni mwenye kupata hasara. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine akasema, inna dina indallahi alislam, hakika dini ambayo kwamba inatambulika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dini ya Uislamu. Kwa hivyo dini zingine zote ambazo kwamba sio dini ya Kiislamu hazina hali ya kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu haukuwekwa wa kabila fulani, Uislamu haukuwekwa wa jamii fulani ama wa pahali fulani, bali Uislamu ni dini ya watu wote ulimwengu mzima. Subhanahu wa Ta'ala amemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila nasi kafa, kwa watu wote dunia mzima, ili waweze kueleweshwa na kufahamishwa namna gani watamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mafundisho ambayo yako katika dini hii ya Kiislamu. Mpaka hapa tutaishilia, tutawaelezea baadaye nguzo za Uislamu ambazo kwamba ni muhimu kwa kila Muislamu kuzifahamu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.